Kuna maswali mengi nimeyaona yakisemwa semwa kwenye mitandao, kwenye magazeti. La kwanza, huyu mama ananyofoa watu wenye akili huku, anawachukua huku huku, sasa nani atafanya? Hao wote ni Watanzania na watafanya kazi popote, na hakuna asiye na akili, wote wana akili, na kila mtu akiwa anaonekana ana akili zaidi, na mimi namuhitaji zaidi. Kwa tutaendelea kunyofoa huko na kuwaleta ndani waje watusaidie huko, kwa sababu akikaa nje kazi ni kulaumu serikali bila kujua ugumu uliomo ndani ya serikali. Wakiingia tutafanya nao, watupe uzoefu wao, waone yaliyoko serikalini, kwa pamoja tuende. Lakini la pili walikuwa wanauliza, tumeona katibu mkuu uwekezaji, mbona hana waziri? Sasa hayo yanakwenda, tumemtanguliza katibu mkuu ili aje atusaidie kupanga vile tunavyotaka kupanga. Tunataka maeneo matatu muhimu yarudi chini ya ofisi ya Rais, na baadaye tukimaliza michakato na sheria itakwenda kuwa wizara kamili. Lakini kwa sasa tunaleta msajili wa hazina, tume ya mipango na uwekezaji TIC.
Bantu, the Bantu.